Timu ya KMC. Ngoja tupate kusikia na yapi ya kutuambia kuhusiana na klabu yake. Semaji, habari yako?
Kuna neno mlisahau.
Ehe, lipi hilo?
Sema, semaji?
Msemaji msomi.
Msemaji msomi. Akili unazo. Msemaji msomi. Kwanza karibuni sana KMC Complex. Mna enjoy eh?
Sana.
Karibuni sana. Sisi kama KMC tuna furaha kubwa kuwa na nyinyi waandishi wa habari. Mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya mpira wa Tanzania. Nyinyi ndio mashabiki namba moja. Watu hawajui, watu wanasema mashabiki, waandishi wa habari hawapaswi kuwa mashabiki. Lakini nyinyi ndio mashabiki namba moja wa mpira wa miguu kwa sababu nyinyi ndio mnaofanya mpira kuwafikia watu ambao wamelala nyumbani. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi ambayo mnaifanya, lakini pia tujipongeze sisi KMC kwanza kuwa na uwanja, lakini ukiacha kuwa na uwanja, kuwa na timu nzuri.
Hongereni kwa matokeo ya mwisho ambayo mmeweza kujinyakulia pointi 3. Mwenendo huo mmeanza nao juzi ndio endelevu?
Of course huo ndio mwendelezo. Yaani baada ya kushinda ule mchezo tulikaa kikao na wachezaji, tumewambia si mliofika hapa mlikuja kulikuwa kuna kikao. Kile kikao kilikuwa ni mwendelezo wa vikao vingi ambavyo tumekaa nao wachezaji kuwaaminisha kwamba huu msimu tulikuwa tupambane kufikia malengo ya club, na malengo ya club ni kuhakikisha tunafikia malengo ya kuingia top 4. Kwa huwezi kuingia top 4 kama utashindwa kuzifunga timu aina ya Tanzania Prison wanapokuwa nyumbani kwao, lakini baadaye wanakuja Dar es Salaam. Lakini pia kesho tutakuwa na mchezo dhidi ya Namungo FC. Tunaamini huo mchezo utakuwa mchezo mgumu kwa timu zote mbili, lakini sisi kama club tunaamini tunakwenda kwa surprise watu kutokea Ruangwa waone kwamba hii ni timu kutokea mjini, lakini ukiacha kuwa surprise tutakwenda kuwafanyia kile ambacho tunazifanyia timu mara nyingi zinapokuja katika uwanja wa nyumbani. Kwa bahati mbaya katika michezo yote ambayo tumecheza katika dimba letu la nyumbani la KMC Complex, tumecheza mchezo mmoja tu katika michezo mitano ambayo tumecheza dhidi ya Azam FC. Lakini michezo yote iliyosalia tulikuwa tunapata matokeo au kupata sare. Kwa kesho tutatamani kushinda mchezo mwingine kwa lengo, kwa maana tunataka tufikie malengo ya kushinda michezo angalau 15 ya ligi kwa ajili ya kuhakikisha tunakusanya alama nyingi ambazo zitatufanya tumalize katika nafasi 4 za juu.
Chukuchuku, mmekuwa sio mwendelezo mzuri kwa kutumia uwanja wa nyumbani kwa macho kwa performance. Hili swala kwako wewe ukiwa msemaji unalionaje?
Umeniuliza swali la msingi sana. Umesema match performance. Yaani kuna umejaribu kutenganisha kati ya vitu viwili. Either kati ya performance na result. Matokeo na performance. Of course performance yetu haikuwa nzuri sana kwenye michezo yote ambayo tumecheza. Tumecheza mara nyingi tukicheza katika uwanja nyumbani tunakuwa katika pressure kubwa, wachezaji wanashindwa kuonyesha kile ambacho tunakuwa nacho mara nyingi, lakini tunapata matokeo. Tutajitahidi kesho watu watakuja waanze kuiona ile performance yetu ambayo wameizoea mara nyingi, kwa maana ya timu kucheza kwenye system, kupasiana na kutengeneza nafasi ya kufunga mabao. Kitu hicho tutakianzia kesho. Kwa hiyo kwanza nikupongeze kwa hilo swali zuri, lakini kwenye matokeo tumeshinda michezo mitatu hapa. Mathematically ni kati ya michezo mitano ni average nzuri ya kushinda michezo mitano. Kwa hiyo tunasubiria kesho tuone nini kitatokea, lakini tunawaahidi, tuna guarantee kesho mashabiki ambao watakuja kuangalia huu mchezo utakuwa mchezo wa kuvutia na mchezo ambao wataenjoy kuutazama.
Khalid, miongoni mwa nguzo kubwa ya timu huwa ni wasemaji. Wengi wakipenda kutambua kwamba Chukuchuku apata changamoto gani katika hii career yake ya usemaji.
Changamoto zipo of course. Changamoto hamna sehemu ambapo hamna changamoto. Yaani kila mtu uweze, hata unaweza ukawa umelala tu lakini ukutana na changamoto. Kwa hiyo katika maisha ya binadamu changamoto zipo, lakini changamoto ambazo unaweza kuzisolve. Kwa hiyo changamoto ambazo nakutana nazo mara nyingi huwa najitahidi kusolve na idara yangu. Kwa sababu mimi afisa habari ni mmoja kwenye timu, tuna idara ya watu zaidi ya wanne kwenye idara yetu ya habari ya club. Kwa hiyo wote tunakaa pamoja, tunatafuta namna nzuri ya kusolve, mwisho wa siku mambo yanakwenda. Hakuna changamoto ambayo haina solution. Kwa hiyo tukikutana na changamoto tunatafuta solution kupitia kwa mtu ambaye yuko juu yetu, aidha CEO au mratibu, anatusaidia, ikishindikana inafika juu, basi jambo linakwenda. Kwa hiyo sio changamoto na tunajitahidi kuzisolve vile ambavyo tunaweza kuzisolve.
Tukianza na mambo ya ujasiri, maono na uwerevu. Tumeona Chukuchuku ni miongoni mwa watu ambao anaenda vizuri na hivi vitu. Kwako wewe, kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka ukawa umeweka vipaumbele hivi vitu?
Sijaribu swali?
Ujasiri, uelevu, muono na kutafakari pia umekuwa umeweka vipaumbele. Tungependa kujua kwa nini Chukuchuku ameweka kipaumbele katika hivi vitu.
Okay, swali jingine zuri. Unajua tunaishi kwenye dunia ya karne ya 21, wazungu wanasema 21 century. Karne ambayo digital zimekuwa ni moja ya kitu ambacho zimekuwa na impact sana. Kile ambacho unakiongea either kitarekodiwa, kitakuwa shahidi namba moja, yani reference baada ya siku kadhaa. Kwa hiyo jitahidi kile ambacho unakifanya hata baadaye kisije kuwa reference mbaya. Yaani ile kumbukumbu isiwe kumbukumbu mbaya, iwe kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo ukiishi kwenye hiyo misingi utaishi vizuri sana. Wako watu ambao wananaswa kwenye, mtu anasema labda system yetu tangia tufungwe mchezo huu hatutofungwa tena hadi ligi inaisha. Mechi ya pili mbele unafungwa. Kwa hiyo maneno yako yanaonekana kama ulikuwa unapiga makelele. Kwa hiyo lazima uangalie fact. Unajua kwenye football lazima uende kwenye real fact. Kwa sometimes unahitaji uongee uhalisia tu wa mpira, uache mpira ufanye mambo yake. Lakini ukijaribu kuongea nje ya mipaka ya mpira, basi kuna uwezekano kabisa kuna sometime baadaye utakuja kunaswa kwenye mitandao ya kijamii kwamba umekwenda vile ambavyo taasisi imekwenda, vile ambavyo taasisi haitaki kwenda. Lakini kwa kitu kingine ambacho kiko tofauti ya mimi na watu wengine, mimi nafanya kazi kwenye taasisi ya serikali. KMC ni klabu ambayo inamilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Tafsiri yake ni taasisi ya serikali. Kwa lazima niwe na mipaka kitu gani ambacho tunakwenda kukiongea kwenye jamii. Kisi affect, kisiwe na matokeo hasi kwenye taasisi yangu ya manispaa ya Kinondoni. Ndio maana mara nyingi kabla sijaongea jambo lolote huwa nalichuja ili lisiwe na impact mbaya kwenye taasisi yangu ambayo nafanyia kazi.
Chukuchuku, tukizungumzia katika upande wa dabi, kuna dabi za soka, lakini pia tusiweze kusahau dabi za wasemaji, maana mmekuwa mkileta motisha sana katika hii soka letu la Tanzania na hasa katika upande wa soka. Bato yenu ambao wasemaji mnaenda nayo au mliokuwa nayo, mnakuwa mna tuseme mna hadha, yani mna hadha gani ambayo mnakuwa mkipata nayo katika hii bato yenu?
Of course imekuwa chachu ya kufanya mpira wa miguu kuvutia. Unajua watu wengi walikuwa, unajua hata wadada, ngoja nikuibie siri. Sisi wadada wamekuwa wanafuatilia sana mpira. Na sababu ya wao kufuatilia mpira, sisi napo ni moja ya watu ambao tunawafanya wafuatilie mpira.
Kivipi?
Unajua kwamba wasemaji wengi ni ma HB. Uongo?
Sahihi.
Uongo kweli?
Sahihi.
Usahihi eh? Basi uhalisia ndio uko hivyo. Sisi tumekuwa chachu ya watu kupenda mpira kwa sababu moja ya sababu ambayo inawafanya wadada wavutiwe ni sisi kuwepo katika hizi idara. Na sisi pia tumekuwa chachu ya kuhamasisha watu wengi waje kwenye viwanja vya mpira wa miguu.
Tungependa kufahamu kipi ambacho kilimvutia hasa Chukuchuku ili kujikita katika upande wa idara ya mawasiliano.
Mimi nimeishi kwenye media kwa muda mrefu sana. Nimefanya kazi Magic FM kwa muda mrefu, nimefanya kazi kwenye kituo cha TVE kwa muda mrefu, nimefanya kazi Wasafi mara kadhaa, nimefanya kazi TV3. Kwa mimi ni sehemu ya mpira, yaani mimi maisha yangu ni mpira wa miguu. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kuwa afisa habari wa KMC, nilitumia dakika moja tu kusema nimekubali.
Okay, tungependa kufahamu Chukuchuku, Khalid Chukuchuku ni nani? Kuanzia historia yake ya hapo awali, kuanzia kwenye elimu, kuzaliwa na mpaka kufikia pale.
Khalid Chukuchuku ni miongoni mwa watu ambao wana hold degree. Niko na hold degree moja na diploma ya journalist. Sawa eh? Lakini pia ni mtu ambaye nina vyeti vingi sana vya michezo tangia niko primary school mpaka nikiwa university level. Ukija kwenye makabati yangu utakuta vyeti vya mpira, kama sio kapteni, waziri wa michezo, kama sio waziri wa michezo, yani vyeti vimejaa. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kupenda mpira wa miguu. Kwa hiyo kufanya kazi kwenye mpira wa miguu ni moja ya ndoto zangu, na mpaka leo hii nimefika hapa, namshukuru Mungu, alhamdulillah, nimefikisha ndoto zangu za kuwa mmoja wa afisa wa mpira wa miguu katika nchi ya Tanzania.
Ningependa kufahamu ushirikiano wa afisa habari ambao tuko kwa wewe na kocha wa klabu hii ukoje?
Kocha wetu ni muelewa sana, ni mtu ambaye tunashirikiana. Hata nikitoa simu yangu hapa, inawezekana tulikuwa tuna chat, tulikuwa tuna conversation nzuri juu ya mimi, juu ya mwenendo wa klabu, lakini ukiacha mwenendo wa klabu, namna ambavyo wachezaji wetu wanatakiwa waongeze ile power ya kupambana kuhakikisha tunafikia malengo. Kwa kwanza najivunia kufanya kazi na kocha kama Abdulhamid Mwalimu. Amekuwa mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye ananiruhusu kuingia kwenye vikao ambavyo hata sistahili kuingia. Lengo nataka nijifunze zaidi namna ambavyo timu ya mpira inaendeshwa ndani ya uwanja, nje ya uwanja na sehemu zingine.
Miongoni mwa klabu ambayo imetoa vijana wengi sana kuwapandisha katika ngazi za juu ni pamoja na KMC. Hivi unadhani kwamba ni yapi ambao wanajifunza makuu ili mpaka kufika katika malengo yao?
Sisi ni klabu ambayo tumekuwa tunaamini kwenye kuzalisha wachezaji wazuri na timu nyingi zimekuwa zinavutiwa na project zetu, na so far tumekuwa tunauza wachezaji kwenda timu zingine tofauti tofauti, na hii sio kwa bahati mbaya, kwa sababu tuna falsafa ya kuhakikisha tunazalisha wachezaji wazuri kwa ajili ya kutumikia klabu na wale wengine kwa ajili ya kwenda kufanya biashara na timu zingine.
Tukielekea katika upande huu wa ligi na kuendelea hivi. Shauku yenu kushika nafasi ile ambayo mliweza kushika msimu uliopita. Lakini mwendo huu ambao umeanza mwanzo, watu wanaanza kuweza kupunguza kidogo imani. Kwa wale ambao wanaanza kupunguza imani yao, una wapi la kuambia?
Mimi nakutuma ikawe balozi wao, wasiwe na shaka na KMC, ni club kubwa inajua kitu ambacho inakifanya. Asante sana.
Nashukuru.
Mjomba, mimi nisha.